Na kukaribisha katika ukumbi wa siasa. Jina langu ndilo hilo hilo, Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Catherine Simaloe. Hii leo tukizungumza moja kwa moja na aliyekuwa mwanasheria mkuu, aliyekuwa spika wa bunge la kitaifa Justin Bedan Muturi, na amehudumu katika serikali mbili, ile ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mstaafu na akiwa katika nafasi ya bunge la kitaifa, na katika serikali iliyopo ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto akiwa mwanasheria mkuu. Lakini hili lilifika kikomo, baadaye akafutwa kazi na Rais William Ruto kwa kile alichotaja kama kukosa kuwajibika. Japo aliyekuwa Spika Justin Muturi anasema kuwa kwa sasa ni mkosoaji, na anasema kuwa yeye aliwajibika katika kazi yake lakini hakusikizwa. Tunakupa nafasi kuwasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli zako zinakubalika, na pia kwenye kiwambo chako kutakuwepo na nambari ya kupiga simu, arafa vile vile, na tutakuwa tukisoma kwa njia ya moja kwa moja. Karibu mara tena. Nitaanza kwa kuuliza, tangu kuondoka mamlakani umekuwa na mazungumzo ya namna yoyote na Rais William Ruto?
Mimi sijazungumza na Rais William Ruto mwaka huu wote.
Mbona ulijaribu?
Wakati nilijaribu ilikuwa tarehe 6 nafikiri Januari mwaka huu. Nafikiri alikataa kuchukua. Kwa sababu nilijaribu kumpigia mara tatu, nikaona amekataa kwa sababu alikuwa amenitumia ujumbe ambao niliona ni kama matusi, na labda ni vizuri hakunijibu kwa sababu nafikiri hata mimi ningemrushia maneno ambayo
Ulikuwa tayari kujibu matusi kwa matusi?
nilikuwa tayari kumrushia maneno makali sana. Lakini
Ujumbe wenyewe, iwapo you don't mind, ulikuwa unasema nini?
tunajua kwa sababu ilikuwa ni vile siku ile nilienda kwa mazishi ya kijana ya rafiki yangu aliyekuwa seneta wa Embu Lenny Kivuti. Nikasema, nikaletewa, nikiwa pale nililetewa ujumbe kwa wa rais, rambirambi zake kwa familia. Wakati nijaribu nikasema kutangaza tu, nikaambia, kasema niko na ujumbe. Nilipomaliza kutoa rambirambi zangu nikatangaza kwamba niko na ujumbe kutoka kwa rais. Wananchi wote wakataa, wakapiga nduru, wakakataa kabisa. Nikajaribu kuwashawishi, wakakataa. Basi walipokataa, mimi nikauliza bishop ule alikuwa pale, pamoja na huyu anaitwa archbishop wetu wa Ole Sapit na bishop wa kule Mbeere. Wakaniambia, wakanishauri kwamba kwa sababu wananchi wamekataa usome huo ujumbe, basi ni vizuri umkabidhi Lenny Kivuti ujumbe ule. Na mimi nikafanya vile. Lakini nilipotoka pale, siku iliyofuata, nafikiri jioni, usiku huo, mimi sikuangalia simu, lakini ujumbe ulikuja usiku huo. Nikaona anasema kwamba ati afadhali ningekataa kuchukua ule ujumbe wake kutoka mwanzo, kwamba na akasema kwamba inaonekana mimi nilikuwa mojawapo wale walipanga wananchi wakatae kusoma kwa ujumbe wake. Najua nikashangaa, huyu kwani kichwa yake imeruka? Hakuangalia aone vile wananchi walikuwa wanakataa. Na tena haikuwa siku ya, haikuwa, nilikuwa nimeona rafiki yangu Moses Kuria pia wakati pahali pengine watu wamekataa asome ujumbe wa rais. So nikashindwa, mbona anasema mimi nilikuwa nimepanga hayo, na nilikuwa nimefika nyumbani siku hiyo. Na nikaenda straight kwa kanisa. Sasa ningekuwa tena wananchi unaweza kwenda kuambia wananchi wakupigie makelele, ambalo ni jambo halijafanyika kwa hii katika sehemu hiyo. Tena kwangu pale, nikaona ni jambo, huyu rais ni kama kichwa yake si mzuri, anaweza fikiria mimi
Na ulikuwa tayari kuhakikisha kwamba umemjibu ila hakupokea simu.
ni vile hakupokea, lakini kama angepokea kwa sababu ya ile alikuwa ameandika hapo, ningemtupia maneno mabaya sana.
Ulifanya kazi chini yake Rais William Ruto.